Ninayo furaha tena asubuhi ya leo, ndugu yangu msikilizaji, kukusalimia katika jina zuri la Yesu Kristo, na ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la siku, neno la asubuhi kabisa. Kabla hujafanya kitu kingine chochote, Bwana anasema na wewe kupitia kipindi hiki cha neno la siku. Mungu akubariki sana. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo, ule mlango wa 3. Nitasoma mstari mmoja wa 7, alafu nitasoma mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Nasoma katika jina zuri la Yesu Kristo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Mstari wa 11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe, jina jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa ulinzi wako mkuu uliotupa tena siku hii ya leo. Asante kwa ajili yangu mwenyewe na asante kwa ajili ya ndugu zangu hawa wanaonisikiliza kupitia Sibuka TV asubuhi ya leo. Baba, asante kwa sababu waenda kuanza nasi siku kupitia neno lako. Sema na baba yule, sema na mama yule, sema na kijana yule. Neno lako ni uzima, ni uhai, ni mkate, ni nguvu, ni maji, ni amani, ni furaha, ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Asante kwa sababu utasema na kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asubuhi ya leo, mpendo wangu, nina somo ambalo linasema kuna kupewa jina jema kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna kupewa jina jema kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, au kwa lugha rahisi, kuna kupewa jina jema, jina jipya ukishinda katika maisha haya. Hili ndio somo letu. Kuna kupewa jina jema kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Tumesoma hapa katika kitabu cha Ufunuo, anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, shika wokovu ulio nao, asije mtu akaitoa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Yohana yule mwanafunzi wa Yesu, wakati Yesu anawaita, alikuwa ni kijana mdogo sana. Katika wanafunzi wote yeye alikuwa mdogo, na katika wanafunzi wale watatu waliokuwa karibu sana na Yesu, yeye huyu Yohana alikuwa ni mmojawapo. Kwa hiyo kama uko kijana unayenisikiliza, haijalishi ni binti, haijalishi ni mvulana, nataka nikuambie Mungu anathamini sana ujana wako, na ujana wako unaweza kuwa na heri Unaweza kuwa na baraka kama ukiyatoa maisha yako kikamilifu kwa Kristo. Na neno la Mungu linasema ni heri mtu aichukue nira yake wakati wa ujana wake. Lakini pia katika Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaje siku zilizo mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya aliyaandika Yohana. Wakati huo anaandika alikuwa ni mzee, mtu mzima. Nafurahi kusema ya kwamba alikuwa amevipiga vita vizuri vya imani. Alikuwa ni mtu mzima. Yohana wakati wa mateso ya kanisa au mitume wote waliuawa, walipata shida, walikufa, akina Petro, akina Bartholomayo, akina Tomaso. Lakini yeye Mungu alimpa neema ya ajabu. Kama nilivyokuwa nafundisha somo lingine kwamba omba kupewa neema ya kufanya kazi ya Mungu. Omba kupewa upendeleo, omba kupewa nguvu isiyo ya kawaida ya kutenda neno, ya kufanya mapenzi ya Mungu, ya kutimiza agizo la Mungu au mapenzi ya Mungu. Basi Yohana alipata neema ya ajabu. Mapokeo au historia inasema walijaribu kwa namna nyingi kumuua. Waandishi wengine wanasema alitupwa kwenye pipa ambalo walichemsha oili chafu ili aungue, lakini hakuungua. Wengine wanasema walijaribu kumchoma kwa mikuki, haikuwezekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwisho wa mengine, mwisho wa yote walimtupa au walimpeleka kwenye kisiwa cha Patmo, kisiwa kibaya sana kule sehemu ya Asia ndogo, ili kwamba afe kwa njaa, afe kwa kukosa maji. Lakini jinsi Mungu alivyo wa ajabu, na huu ndio ushuhuda, ni kitu cha kweli. Ukiwa unampenda Mungu unaweza ukapita katika mambo mazito, mambo magumu. Mungu akitaka kukutumia, hata kama wanataka kukuangamiza, nataka nikuambie mpendwa wangu msikilizaji, Bwana atakupigania. Ndivyo ambavyo ilitokea kwa Yohana. Sasa anayeandika maneno haya anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Anazungumza hivi, lakini maneno mazito ambayo anayasema hapa, ambayo ndio somo letu hasa. Anasema yeye ashindaye nitampa kuwa nguzo, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. La kufurahisha, anasema nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Kwa hiyo ndio anasema kuna kupewa jina jipya, linaandikwa hapo kwenye kipaji chako cha uso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaposoma pia kwenye Biblia, ukiyafanya mapenzi ya Mungu, yako majina ambayo nimeangalia ni majina machache, lakini ni majina mazuri. Taenda kukuonyesha, lakini kabla sijaenda kukuonyesha, ukisoma katika ile Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 kuanzia mstari wa 8 tunasoma habari za yule mwanamke Mshunami. Anasimulia baada ya kuwa Elisha anapita anaenda kufanya huduma maeneo yale. Biblia anasema siku moja yule mwanamke akamwambia mme wake, mme wangu, naona mtu huyu apitae mara kwa mara hapa kwetu. Naona mtu huyu apitae mara kwa mara hapa kwetu, naona ni mtu mtakatifu wa Mungu. Alafu anamwambia mume wake, nakuomba tumfanyie chumba, tuweke kitanda, tuweke na meza, tuweke na taa, atakuwa kila akija ataingia huko. Sasa unaweza ukaona moja kwa moja hapa Elisha Anapewa jina jipya na mtu tu mcha Mungu. Yule mwanamke Mshunami anamwambia mume wake, naona mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara, sio muhuni, sio mwongo, naona ni mtu mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanaokataa kwamba hakuna watakatifu duniani, lakini yule mama Mshunami alimshuhudia Elisha kwamba anamwambia mume wake, naona mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Labda nikusomee, unajua ni vizuri kusoma maneno haya ili kusudi kesho na kesho kutwa nao ukiwa unamfundisha mtu mwingine utakuwa na ushahidi. Maana mara nyingi wanasema watu wao wanasema tu, lakini sio kusema tu, ni neno la Mungu kweli kweli. Naomba nilisome kukuonyesha ya kwamba ukiyafanya mapenzi ya Mungu, ukitembea vizuri na Mungu, utapewa jina jipya. Si na Mungu tu au na Mwokozi wetu Yesu Kristo, lakini hata wanadamu wanaweza kuanza kukuita jina zuri. Jamani, mwacheni huyu mlokole, mwacheni huyu mtu wa Mungu, mwacheni huyu binti wa Yesu, mwacheni huyu kijana wa Kristo, kulingana na matendo yako, kulingana na maisha yako. Ndio maana naleta somo kwako asubuhi ya leo. Kuna kupewa jina jema kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Naomba nisome Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 9. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, sikiliza maneno haya. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Akaendelea na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na taa, itakuwa kila ajapo ataingia humo. Unaona tayari Elisha alibatizwa jina la mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo na wewe ukifanya mapenzi ya Mungu utapewa jina jema. Nataka nikutie moyo kwa hilo, ukitenda mapenzi ya Mungu utapewa jina jema. Sasa hebu twende kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 tuanze kuona ukweli wa neno hili. Mathayo ule mlango wa 12 na ule mstari kuanzia wa 46. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 46. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sikiliza hapo. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, habari hii ni habari ya Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema alipokuwa anasema na watu, akaja mtu mmoja akamwambia, tazama mwalimu, tazama mama yako na ndugu zako wako pale nje wanataka kusema na wewe. Biblia inasema Yesu alimjibu yule mtu akamwambia, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Si kwamba Yesu alikuwa anamkana Mariamu, hapana, wala wadogo zake, hapana. Lakini Yesu anatufundisha kitu cha ajabu sana. Akamuuliza yule mtu, Mama yangu na umbu langu ni nani? Biblia anasema akawanyoshea wanafunzi wake mkono. Akawanyoshea wanafunzi wake mkono. Akamwambia yule aliyekuja kumpa ile taarifa kwamba mama yako na ndugu zako wako pale nje. Biblia anasema akawanyoshea wanafunzi wake mkono, akamwambia yule mtu, tazama mama yangu, tazama mama yangu na ndugu zangu. Alafu akafafanua, kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu, ndiye mama yangu na umbu langu. Anasema huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Hilo ni jina jipya. Mpendwa John au Rehema unayenisikiliza, mpendwa Stefano na yeyote unayenisikiliza, ukiyafanya mapenzi ya Mungu kikamilifu, wewe utapewa jina jipya na Yesu. Jina hilo ni kwamba Yesu anakuambia wewe ni ndugu yake, ni mdogo wake. Yesu anakuambia ukiwa ni binti, wewe ni umbo lake. Ukiwa ni mama, anakuambia wewe ni mama yake. Ukiwa ni baba, anakuambia wewe ni baba yake. Ni jina zuri. Waonaje au unajisikiaje? Mtu akikwambia huyu ni ndugu yake na Yesu, huyu ni rafiki yake na Yesu. Najua wanafunzi kwa mara ya kwanza walikuwa wanaitwa watu wa njia ile. Njia gani? Njia ya Yesu Kristo. Baadaye katika ule mji wa Antiokia wakaanza kuwaita Wakristo. Hawa watu ni Wakristo, wakapewa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakabatizwa mara ya pili, baada ya kuitwa watu wa njia ile, wakawaita kwa mara ya kwanza katika mji ule wa Antiokia kwamba hawa ni Wakristo. Ni wanani? Wa yule mtu anayeitwa Kristo. Kwa hiyo ni Wakristo, maana yake wako ndani ya Kristo, wana imani ya Kristo. Hilo ni jina jipya ukiyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha sana, ukisoma katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo mlango wa 25, ukiyafanya mapenzi ya Mungu utapewa jina zuri. Kwa hiyo nikusomee wewe mwenyewe utafurahi. Ni neno ambalo umekuwa ukilisikia, lakini ukilitafakari asubuhi ya leo ninapokuwa nasema na wewe utanielewa. Biblia inasema katika ile Mathayo ile sura ya 25, nianzie mstari wa 34. Kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Njooni mliobarikiwa na Bwana. Hilo ni jina jipya. Njooni mliobarikiwa na Bwana. Kusema kweli, hawa ni watu waliokuwa mkono wake wa kulia. Yesu alikuwa anazungumza atakapokuja katika utukufu wake atawabagua watu kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Anasema kondoo akaweka mkono wake wa kuume na mbuzi akaweka mkono wa kushoto. Kondoo, kwa wale wafugaji au wachungaji wa mifugo wanaweza wakakubaliana na mimi, kondoo mara zote huwa ni wapole, hawana vurugu. Lakini mbuzi ni wanyama wasumbufu, mara wakimbie huku mara huku. Kwa mtu yote ambaye hajaokoka ni mtu msumbufu mbele za Mungu. Mtu yote ambaye hajaokoka hata akiwa kanisani ni msumbufu. Ukiwa na mzee wa kanisa hajapondeka, hajavunjika, kama bado umbuzi uko ndani, atakusumbua we mchungaji. Ukiwa na wachungaji nao ambao wako kimwilimwili, ni mbuzi, hawajapondeka kuwa kondoo, watakusumbua mno wewe askofu wa jimbo.
Au mwangalizi wa sehemu, au yani watakusumbua, watakuumiza kichwa baba askofu. Sasa baada ya kuwabagua kondoo na mbuzi, akawaambia wale waliokuwa mkono wake wa kuume, njoo ninyi mliobarikiwa. Hilo jina waliobarikiwa ni jina jipya. Biblia inasema ule mstari wa 38 wa 35 anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Haya ni matendo mema. Maana hawa watu waliuliza, ni lini Bwana tulikuona ukiwa uchi tukakuvisha? Ni lini Bwana tulikuona ukiwa na njaa tukakulisha? Ni lini Bwana ulikuwa kifungoni au ulikuwa mgonjwa tukaja tukakutazama? Yesu akawaambia, kadri mlivyowatendea wale walio wadogo, mlinitendea mimi pia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jina jipya. Njooni kwangu ninyi mliobarikiwa. Neno mliobarikiwa ni neno jema. Haleluya, haleluya. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, fanya matendo mema ili uitwe mbarikiwa. Neno mbarikiwa ni jina jema, sio mlaaniwa. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye hana makao, hana mafanikio, hana baraka. Kumbuke Kaini, baada ya Mungu kumkataa, kuto kumbariki, akawa ni mtu ambaye amelaaniwa, amekataliwa, akawekewa mpaka alama. Mungu atusaidie sana kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukiyafanya utakirimiwa jina jema. Njooni kwangu ninyi mliobarikiwa, mpate kurithi ufalme wa Mungu mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Hilo ni jina jema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao walikuwa hawakutenda matendo mema, Biblia inasema ule mstari wa 41, kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Yesu anasema, kwa maana nalikuwa na njaa msinilishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa msije kunitazama, nalikuwa kifungoni msije kunitazama, na kadhalika na kadhalika. Na wenyewe nao watauliza, ni lini Bwana tulikuona ulikuwa kifungoni tusije kukutazama, au ulikuwa na njaa tusikulishe? Akawaambia, kadri mlivyowatendea wale walio wadogo mlinitendea mimi. Kwa hiyo kutenda kwako mapenzi ya Mungu kutakupa jina jema, lakini kutokutenda kwako mapenzi ya Mungu utapewa jina baya, utaitwa mlaaniwa. Mungu atusaidie sana. Na ukifuatilia sana, wale wote ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu, ambao hawajaokoka, wanaishi katika laana, na wale waliookoka kikamilifu wanaishi katika baraka. Kwa hiyo tenda mapenzi ya Mungu. Kuokoka ni mapenzi ya Mungu. Kuishi maisha matakatifu ni mapenzi ya Mungu. Kuwa mtu mkamilifu ni mapenzi ya Mungu. Yafanye hayo, utaitwa mbarikiwa. Lakini usipoyafanya mapenzi ya Mungu utaitwa mlaaniwa. Neno gumu sana na neno baya. Jiepushe nalo kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukisoma kitabu cha Injili ya Yohana, nayo nimeyapenda sana. Injili ya Yohana ile sura ya 15. Yohana ile sura ya 15 mstari wa 13 mpaka wa 14 kuna maneno haya: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mstari wa 14, Ninyi mmekuwa rafiki zangu, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiyatenda ni waamuruyo. Unaona, ni jina jingine. Unaitwa rafiki wa Kristo ukiyatenda yale ambayo Bwana anayaamuru. Hilo ni jina jipya, kuitwa rafiki wa Kristo, si adui wa Kristo. Biblia mara nyingine anasema mtu akiipenda dunia hujifanya adui wa Mungu. Kwa hiyo usipoyafanya mapenzi ya Mungu unapewa jina la kuwa adui wa Mungu. Lakini Yesu anamwambia ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitaka, amini mkitenda ni waamuruyo. Alafu anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Mimi na wewe tunaitwa rafiki wa Kristo kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Alipigwa pale msalabani kwa ajili yetu. Alipigwa viboko, alitemewa mate, alichomwa mkuki kwa ajili yetu. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tumekuwa rafiki zake tukitenda yale ambayo anatuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mara pengine pia anasema tunapomwamini Kristo, si tunakuwa mzao mteule wa Kristo, tunakuwa kuhani wa kifalme, taifa takatifu. Unapoyatenda matendo mema, unapotenda mapenzi ya Mungu, unapewa jina jipya, unaitwa uzao, unaitwa wewe ni taifa takatifu, mzao wa Mungu aliye hai. Ni jina jipya hilo, ni jina zuri, ni jina takatifu. Tuko pamoja. Kwa hiyo yafanye mapenzi ya Mungu ili upewe jina jipya. Tuko pamoja. Yafanye mapenzi ya Mungu ili upewe jina jipya. Naomba nisome ninapoelekea kumaliza katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nilikuwa nimegusa, lakini vizuri nisome Matendo ya Mitume ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 25 ninapoelekea kumaliza. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Huyu ni Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo hao wanafunzi wa Kristo, kwa kumpenda Kristo, kwa kutembea na Kristo, wakakirimiwa jina jipya, wakapewa jina jipya kwamba hawa sasa ni Wakristo, sio watu wa njia ile tena, ila ni Wakristo kabisa. Tumethibitisha. Kwa hiyo mpendo wangu msikilizaji, ninapomaliza na wewe neno hili la asubuhi, neno la siku, hebu yafanye mapenzi ya Mungu ili uitwe au upewe jina jipya. Hebu tuombe tunapomaliza. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimesema na ndugu yangu huyu mpendwa huyu juu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kwamba kuna kupewa jina zuri, jina jipya kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Muhimize, msaidie. Roho wako Mtakatifu amsaidie, amtie nguvu, adumu kuyafanya mapenzi yako ili apewe jina jema kila apitapo na kila endapo, katika jina la Yesu Kristo, amen.